Karibu tena katika shule ya Biblia ya katikati ya wiki. Leo siku ya Alhamisi kama kawaida yetu, leo siku ya Alhamisi tarehe 26 Machi 2020. Tunaendelea na kitabu cha Samueli wa kwanza kama tulivyokushasomewa hapa leo. Kitabu cha Samueli wa kwanza tuko katika mlango ule wa 22 na bado milango kama 9 hivi kumaliza. Na Jumapili tutakuwa tunaendelea pia na kitabu hiki. Mlango wa 22 kuanzia mlango wa 18 hasa wa 17, 18 pale. Kulianza sasa mwelekeo mpya wa kitabu wa kijana mpya Daudi, na actually kuanzia mstari wa mlango wa 16 alipopakwa mafuta mfalme mtarajiwa na ambaye anakuwa ni jemedali, kamanda, mpiganaji, na picha yake ni mpiganaji wa kiroho, ni mtu ambaye anapigana vita vya kiroho, vita vya Mungu. Ambaye sasa anaanza kuwindwa na Sauli mfalme. Na tuliona sehemu nyingi kwamba Sauli ilikuwa ni uadui tu, anamchukia bila sababu. Na tuliona kwamba mlango uliopita, mlango wa 21, Daudi alikuja akaanza hata kuuliza, akasema jamani, kosa langu ni nini hasa? Anaomba kijana wake, rafiki yake, kijana wake Sauli akijulikana kama Jonathan, amwambie kosa lake hasa ni nini, kwa nini anawindwa kama kuku. Jonathan akasema kwa kweli huna kosa, huna nini. Na tukaona kwamba ni picha ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anauliza, anasema katika kitabu cha Mika, anauliza anasema taifa langu niambieni kosa langu ni nini? Anasema alikuja kwa walio wake kwenye Yohana mlango ule wa kwanza actually mstari wa 11, lakini walio wake hawakumkubali, wakamkataa. Ni picha ya Daudi, anaanza kuleta picha. Mungu anatumia lugha ya picha. Tuliona pia kwamba mwanakondoo aliyeletwa mbele ya Ibrahimu aliletwa kama picha kwamba Kristo atakuja kuchukua nafasi ya mtu sisi ambao tuweza kuuawa, ambaye alikuwa awe ni Isaka, akamleta mwanakondoo kwa maana kwamba mwanakondoo yule ndio alikuwa ni picha ya Kristo atakayekuja kuchinjwa kwa ajili ya wengine wapone. Kwa hiyo ni picha, na Daudi anajulikana, Yesu anaitwa mwana wa Daudi, na tushaona kwamba actually sio mwana wa Daudi ni kwa jinsi ya mwilini, lakini kwa jinsi ya rohoni Kristo alikuwepo tangu milele. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hiyo picha ya Kristo ya kuchukiwa bure, ya kuchukiwa bure, ya kuindwa bure inaonekana katika sura hizi kuanzia mlango wa 17 alipomshinda Daudi, alipomshinda Goliath, alipomuua actually, wa 18, 19 na nini, mpaka akafika sehemu akaanza wakamuoza Daudi mke kwa lengo tu aje awe kama tanzi, aweze kuwa kama chambo cha kumkamata na nini. Sasa kuanzia hapo mlango uliopita, mlango wa 21, tulimuona Daudi. Mlango wa 20 Daudi alikuwa amekimbilia kwa Samueli, akapata kama msaada. Mlango wa 21 anatoka huko anakimbilia kwa Ahimelek aliyekuwa kuhani mkuu wakati huo, mwana wa Ahitabu, ambaye alikuwa na mtoto naye akijulikana kama Abiathar. Alafu anakaa kidogo, baadaye anatokea mtu muovu akiitwa Doegi ambaye hakuwa hata Mwisraeli. Hakuwa ni mtu wa mataifa kwa lugha nyingine. Picha yake ya leo ni mtu asiyemjua Mungu. Je, watu wasiomjua Mungu hawakaribishwi kwa Mungu? Hapana, ndio actually ndio wanaokaribishwa. Lakini alikuwa anakaa katikati ya watu wa Mungu kana kwamba ni mtu wa Mungu. Mtu asiyemjua Mungu anatakiwa aje kanisani kwa lengo la kumjua Mungu. Sasa yule alikuwa anakaa mle na tunaona kwamba madhara atakayoyaleta Doegi huyu Mwedomi. Sasa ikabidi alipoona yule Doegi, ikabidi Daudi akimbilie afanye makosa. Ule ulikuwa mlango sio wa kawaida, alifanya makosa mengi. Akajitenga, akawa anaenda peke yake, akakimbilia kwa Wafilisti, akarudia matapishi yake, akaenda akadanganya, akafanya. Yaani huwa ni mlango ambao Daudi kwa kweli alikuwa anapitia maisha kama ya kwangu na wewe wa Kristo wa leo tunayopitia, ya kulazimika kudanganya, kulazimika kujitenga, kujitumainia kana kwamba Mungu amewaacha na nini na nini. Sasa katika sura ya leo utaona kwamba Daudi sasa kidogo anatengeneza vizuri na Mungu na anaenda vizuri. Japo kuna makosa mawili matatu anafanya. Mtu unapokuwa uko kwenye tabu, Biblia inasema tunapokuwa kwenye neema, Inatakiwa tuwekeze katika maisha yetu ya kiroho kwa sababu tutakuja kuyahitaji au mahitaji. Huo uwekezaji wa kiroho. Tutengeneze na Mungu wakati tuko kwenye hali nzuri kwa sababu siku fulani unapokuwa kwenye tabu hata muda wa kutengeneza na Mungu unakuwa huna. Kwa hiyo tunaona Daudi anatengeneza na Mungu lakini bado tabu zinamtafuta. Bado anatafutwa na sasa hivi ndio anaingia kwenye hatari zaidi kwa sababu anatafutwa waziwazi sasa. Sasa tukisoma tukianza kama tulivyosomewa mlango, sijui kama utangulizi wote nimemaliza, na mlango uliopita nilitoa ufupisho karibu wa kitabu chote kinavyoenda. Nafikiri sikuacha kitu kikubwa. Na sasa mlango wa 22 kama tulivyosomewa ni mrefu kidogo nao na mistari jumla iko 23. Na tulitangulia kuona vitu vilivyotokea kwenye huu mlango tukitokea kwenye mlango wa 22. Tuliona kwamba kuna makuhani walikuja kusingiziwa tu kwa vile walionekana karibu na Daudi au Daudi alionekana kwao wakauawa, wakafa kifo ambacho sio cha yani cha uonevu, na vitu vibaya vilivyokuwa vinaendelea. Tunaviona sasa kwa ukamili kwa undani zaidi leo kwenye sura 22. Mstari wa kwanza anasema hivi. Basi Daudi okay, kabla tuenda kwenye sura kamili tumeona ina mistari 23. Tutaona nini ili kusudi tuingie mle tayari tuna picha, tunapata mtiririko wa habari. Tutaona vitu vitatu vikubwa alivyofanya Daudi katika ukamilifu, katika yani unapotembea na Mungu kama Mkristo mzuri, tunaona vitu alivyofanya Daudi vizuri na tutaona vitu tutaona wanaoita characters au watu wanaoonekana kwenye hii sura. Daudi tunamuona, tunaona vitu vitatu vinavyohusu Daudi. Na actually nikivisema tu kwa utangulizi, tutaona kwamba Daudi kitu kikubwa kabisa anawajali na kuwatengeneza wenye tabu, wenye shida. Tutaona yani ndio Kristo alichokuja kufanya vile. Tunaona pia kwamba katika kumtumikia Mungu na kutengeneza hao watu na watu wa mbali na wa karibu, bado haisahau nyumba yake kwao alikotokea. Nalo tunaliona. Tunaona kwamba kuna watu ambao wanaweza akasahau kwao kabisa. Katika kujaribu kumtumikia Mungu. Na ni tunaenda kujifunza kila siku. Na tunaona kitu cha tatu cha mwisho kinachomhusu Daudi kwamba anawasaidia, maana kuna kuwatengeneza watu wahohehahe, ukawatengeneza wakawa watu wa faida kwa Mungu na kwa maisha yao. Lakini tunaona sasa watu waliovunjika moyo anawatia moyo kwenye mistari ya mwisho mwisho. Hivyo ni vitu vitatu tutakavyoona kwa Daudi na ambavyo tunatakiwa tufanye, na ndio maana ya kujifunza neno la Mungu. Sio kujua historia yote. Hapana. Lazima unaposikia neno la Mungu, tunaposikia neno la Mungu, tupate kitu fulani cha hatua moja mbele ya kumkaribia Mungu, ya kutenda sawa na anachopenda Mungu, anachokitaka Mungu katika maisha yetu. Lakini tutaona Sauli vitu anavyofanya. Kitu cha kwanza tunamuona anatumia mamlaka vibaya. Sauli. Pia tutaona vitu vingi tu vibaya vibaya ambavyo alivifanya Daudi, Sauli samahani. Lakini tunaona mtu anaitwa Doegi Mwedomi. Mwedomi tunaona ni mtu mwenye ukoo, mtu wa ukoo wa Esau, asante. Mtu naweza nikasema hawa watu kibiblia, hii doctrine mafundisho makuu ya neno la Mungu. Hii doctrine haijulikani vizuri lakini tutakuja kuifundisha na baadhi yenu mnaijua tayari. Doctrine ya mtu muovu, mtu ambaye tunamuita reprobate, mtu aliyekataliwa na Mungu kabisa. Mtu anaweza kutoka tu akaishi maisha ya kuua tu, muuaji. Yaani hana tofauti na simba au na mnyama mwingine anayeuaua tu. Au ushoga mtu, yani mtu ambaye yani amejaa dhambi na damu hasa uuaji. Reprobate. Na dhambi nyingine zipo za watu ambao ni reprobate.
Na tutaona pia na watu wengine akina Ahimeleki wanaokufa na nini na nini. Kwa hiyo tunajifunza, lakini tuanze hasa hizi za Daudi. Tunatafuta vitu vizuri vya kujifunza kutoka navyo na kuviishi na kuvitenda na ili kusudi vitubadilishe. Tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili. Na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walikuwa wapata watu 400. Katika hii mistari miwili ya kutangulia tunaona zile hoja mbili, japo tutazikuta zinapanuka zaidi kwenye mistari inayofuata. Tunaona vitu viwili. Kwanza kuna ndugu watu wa Daudi, baba yake na mama yake na ukoo wake. Wanajua kijana wao, na ukumbuke ni kijana wa mwisho. Alikuwa na kaka zake na watu gani? Labda walishajitegemea wakaenda, lakini wamebaki wazee wazee na nini na watu wenye kuhitaji msaada. Wanasikia Daudi amekwenda kwenye pango, wanakimbia huko mjini kwao, tayari wanawindwa nao sasa. Wanaenda kumtafuta Daudi alipo huko kwenye nini? Kwenye mapango. Pango la Adulam. Adulam. Na nita saza mstari wa pili kwanza niende wa tatu tuone hiyo habari inapanuliwa zaidi. Anasema hivi, huu mstari wa pili nitaurudia kidogo. Anasema mstari wa tatu anasema kutoka huko Daudi akaenda Mispe ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Akawaleta mbele ya mfalme wa Moabu, nao wakakaa pamoja naye wakati wote Daudi alipokuwa ngomeni. Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda. Mpaka nchi ya Yuda. Ndipo Daudi akaondoka akaenda zake akakaa katika msitu wa Herethi. Tumeona zile pointi mbili, lakini tufafanue kwanza hii moja afu ile nyingine tutaifuata baadaye. Tunaona kwamba Daudi kwanza ana wazazi wake na watu wake wengine walikuwa wanahitaji msaada. Siamini kama akina nani walikuja kwa sababu walikuwa wanajeshi wa Sauli. Yamkini ongeza hata kumgeuka wale akina Eliabu wale, akina Shama. Sasa hawa wazee wazee wasio na uwezo, wagonjwa, watu wanaohitaji msaada wa ukoo wa Yese wanaenda wanamtafuta Daudi. Na Daudi anawindwa. Afanye nini? Hana makazi, hana nini. Akaona atumie tu akili na yamkini hekima ya kimungu, akaenda kwa mfalme wa Moabu kwenda kuwatafutia makazi, kuwatafutia kama hifadhi. Kwa sababu hawa tayari Biblia haijafafanua sana, lakini walikuwa wanaonekana ni adui tayari sasa wa nani? Kwa sababu Daudi ni adui wa Sauli na mamlaka ya wakati huo, basi na ukoo wake wote haupendwi tena, unachukiwa. Wangeza kuuawa. Kwa akaenda kwa Moabu, mfalme wa Moabu akasema, bana, naomba ndugu zangu wakae hapa, wazazi wangu na watu wa ukoo wa baba yangu wakae hapa mpaka nitakapojua mwelekeo wangu na Mungu atakaponipa. Yani inaonekana sijajua kinachoendelea. Kuna wakati tulikuwa tunaishi hujui mbele na kesho kutwa, hakuna ramani, hujui kesho Mungu ana mpango gani wewe. Hujajua. Hujui kama utakaa Dar es Salaam, hujui kama utakaa Tanzania, hujui kama utakaa popote. Bado hauna uhakika. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho Mungu hajafafanua vizuri, unaishi maisha temporary. Kimsingi tunataka tuishi maisha muda wote temporary. Sisi wote ni wasafiri muda wote. Sasa akaweka katika hali hiyo, akamwomba mfalme wa Moabu. Ni vizuri kujifunza pia Biblia kwa undani. Twende katika kitabu cha Ruthi. Ruthi ukirudi kushoto tu kwa Samuel wa kwanza unaingia kwenye kitabu cha Ruthi. Ruthi mlango ule wa 4 na mlango wa 4 6 pale. Anasema hivi, Ruthi mlango wa 4 na hicho ndo mlango wa mwisho, mwishoni pale. Mstari wa 6 anasema hivi, Ruthi 4:6. Biblia inasema hivi. Anasema basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, sitaweza kulikomboa, sio labda tuende 16, sio 4:6, 4:16 tuseme hivi. Ruthi 4:16 anasema hivi. Basi Naomi akamtoa yule mtoto Akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana, wakamwita jina lake Obed. Yeye ndiye baba yake Yese, aliye baba yake Daudi. Sasa tukirudi nyuma kidogo, tunatafuta uhusiano uliopo kati ya Daudi na wa Moabi. Hawa Moabu. Hawa watu walikuwa ni taifa ovu. Tushaona kwamba ni watu waliozaliwa kwa Rutu na mabinti zake. Wamoabi na Waamori. Lakini haizuii hata leo. Haizuii akitokea mtu kutoka taifa ovu akaja akaambatana na watu wa Mungu. Na ndicho Mungu anachotafuta. Akawa mwema. Wote tulikuwa waovu, wote tunaenda kuwa waovu, lakini tunapokuwa tayari kutoka katika giza na kuingia katika nuru. Sasa Ruthi, nilikuwa natafuta Ruthi habari zake zinapoanza nilikuwa sijaziandaa, lakini Ruthi alikuwa ni mkwe au mwanamkwe anaitwaje? Mkamwana sijui kitu kama hicho wa Naomi, mama wa Kiebrania ambaye watoto wake wote walikufa. Sasa yule Ruth akawa yeye ni wa kigeni ametokea Moabu, Ruth. Na wakati tunasoma kitabu cha Mathayo unakumbuka sura ya kwanza tunaona kwamba kuna akina mama fulani waliingia katika ukoo wa Yesu ambao walikuwa wa kigeni geni, mmoja wapo alikuwa Ruth na akina Rahabu wale. Na akina Besheba, watu wa ovyo ovyo. Sasa Ruth ametoka kwenye taifa la ovu lile la Wamoabi, lakini akaolewa katika ukoo wa Naomi. Naomi, nenda kasoma kitabu cha Ruth, alikuwa ni mama mwema tu ambaye alifiwa na watoto. Sasa Ruth akaja baadaye sasa akakataa kurudi kule kwenye taifa lake la Wamoabi. Akaambatana na Waisraeli, akaambatana na taifa la Mungu wakati huo. Ndio ilikuwa taifa la Mungu, sio hili la leo. Sasa alivyokuwa ameambatana nao ndo akaolewa kule, alivoolewa akamzaa Obed, alikuja akaolewa na Boaz. Boaz yeye kwa hiyo ni mtu wa Moabu huyo, mwanamke wa Kimoabu. Akamzaa Boaz. Nakumbuka story hivyo anza na nini, walikutania kwenye sehemu ya
Kuvuna ngano.
kuvuna ngano, kuipiga ngano na nini na nini. Sasa akamuoa, sasa akazaa, akawa ameingia kwenye ukoo wa Daudi. Anakuwa ni bibi yake Daudi huyo. Moabi, mtu wa kigeni. Ni bibi huyo. Mtu wa mbali, labda ni kama unaweza kukuta mtu ni Mtanzania lakini labda na bibi wa Kiarabu sehemu au babu wa Kiarabu whatever. Kwa hiyo unaona kwamba Daudi sasa anaenda kwa mababu zake wa mbali wa kigeni, watu wasiomcha Mungu, ndiko anakuja anapata kama msaada kutokea kwenye bibi ambaye ni Ruth. Napata hiyo picha kidogo. Sasa anaenda na tu kwa sababu ana uhusiano nao hawa watu ni ndugu zake fulani. Anatumia nafasi. Tunajifunza nini katika sura kama hii? Tunajifunza ukienda katika kitabu cha si labda nisiende huko kwa sababu muda utaenda sana. Ukienda katika kitabu cha labda twende pale kidogo. Twende kwenye
Twende, maana ni story ambayo ni nzuri kidogo.
Yes, twende katika Luka, yes. Ni vizuri hizi historia kidogo tukazitumia ikusudi zitusaidie. Twende katika Luka tuone. Luka mlango ule wa 16. Tunajifunza kitu, halikuwa somo, halikuwa kwenye zile pointi kuu tatu tulizoziona, lakini katika pointi tatu tulizoziona zinazomhusu Daudi inatokea, tumeshaona pointi nyingine kadhaa. Mojawapo ndo hii kwamba Kristo anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 16 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi. Hii mlango wa 16 ndo wa yule wakili aliyekuwa anatapanya mali za mwajiri wake. Mwajiri wake akapata taarifa akasema nakufukuza sasa kazi. Lete mahesabu. Yule mwajiri nafikiri alipewa kama siku, mwajiri alipewa kama siku 3 4. Sasa katika kule kufunga mahesabu akajifanyia urafiki katika mali ya udhalimu na watu wa dunia. Akajifanyia urafiki. Na huu urafiki sio urafiki unaotuharibu kiroho. Pana leo hii watu wanafanya urafiki na mali ya udhalimu na vitu vya nje Vinawaua rohoni, hapana. Haina ubaya. Kwa mfano ukawa na marafiki wa duniani ambao hamshirikiani mambo hata ya Mungu, lakini anakusaidia kimwili. Kwa mfano kama huyu watu wa Moabu hao walimsaidia Daudi kimwili tu. Wasingeweza kumpa ushauri wote wa kiroho. Ilikuwa tu ni kuwatunzia, kumtunzia wazazi wake. Sasa tusome mstari wa 9 anasema hivi. Anasema wakili mbaya yule. Mstari wa 8 tuanzie mstari wa 8 anasema hivi, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Mstari wa 9 Yesu anasema sasa, nami nawaambia jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Yesu alichokuwa anatuambia hapa na ndicho ambacho kinatokea kwa Daudi, na ni kwamba watu wa duniani, watu ambao labda hawako katika Kristo, kuna vitu ambavyo tunaweza tukashirikiana navyo. Ni wa Moabu kwa mfano. Siku unapata shida anakusaidia. Anakusaidia. Na wakati mwingine haiji hivi hivi. Hapa watu walitokea wakaoleana hawa kwa mfano. Unaweza kwa mfano tuseme itokee labda mtu ambaye ana asili labda ya labda Tanzania na nchi nyingine au labda na mkoa huu na mkoa mwingine. Ikitokea tatizo kwenye mkoa wake wa upande wa baba linasumbua, anaweza kaenda upande wa mama akapona kule kama hakuna tatizo. Mfano, sasa nikasema lengo lake ni nini? Kwanza lengo la kwanza anasema tuwe na mahusiano mazuri na wanadamu wote, kwa sababu huwezi kujua nani atakusaidia. Uwe na mahusiano mazuri na wa Moabu, ne? Hasa pale ambapo haileti hasara ya kiroho. Haileti hasara ya kiroho. Wasaidie watu wote. Huwezi kujua nani atakayekusaidia. Tuwasalimie wote kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakusaidia. Leo tunaona wa Moabu ndio wanamuokoa Daudi, taifa la dhambi. Tunaona huyu wakili na hatukusoma habari yake kwa ndani, lakini kwa sababu ni habari inayojulikana sana, nadhani Wakristo wengi watakuwa wanaijua jua, lakini sio wengi, najua watu hawasomi Biblia. Na ngoja niguse kitu ambacho kimetokea leo kidogo, afu yani muda sio mwingi lakini sio mbaya. Tutafuta namna ya kucover hii nafasi. Nilikuwa nimepita sehemu walikuwa wanauza Biblia, nikamuuliza yule muuzaji wa Biblia. Nikasema sasa wewe ndio unauza Biblia, ulishawahi kuzisoma? Ah, sema mimi najitahidi naisoma. Nikasema kwa mfano umesoma sura gani ya kwenye Biblia? Ah, sio lazima nijue sura. Yaani majibu huwa ni yale yale. Unajua akaanza sasa kunifundisha sasa. Unajua haijalishi kwamba umesoma Biblia sana au hujasoma. Yaani utafikiri wote wametumwa na Mungu mmoja wa dunia hii aliye anasema ambaye amewapofusha macho. Mtu kupofuka macho usomi neno la Mungu. Yaani kuna watu wanadhani kwamba hata usipojua neno moja la Mungu, hii inabidi nije labda nije nifanye somo la Jumapili. Kwa sababu linasumbua walimwengu. Watu wanaamini Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu, maana yake ndio kwenye Biblia lafaa kwa mafundisho. Lakini mtu hajui sura hata moja, mstari anaojua ni Bwana ndiye mchungaji wangu Zaburi ya 23 na mstari mwingine au miwili, ninajua mawazo mazuri nayo kuwazia. Yanajulikana Yeremia 29:11, sijui niite nami nitakuitikia, vitu kama hivyo. Halafu anataka uhalali wa kusema kwamba hahitaji kujua neno la Mungu. Na ni 100 kwa 100, sio mmoja kimsingi. Wala sio 99, ni 100. Kila mtu kimkumbusha kwamba neno la Mungu ni nini, anatakiwa ajue sauti ya Mungu aisikie. Anasema kondoo wangu anasikia sauti ya Mungu. Wote utafikiri wametumwa na utafikiri wamesoma kwenye kitabu kimoja majibu. Sio lazima. Sio hapana. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila. Kila ni kitu ambacho kila mtu, ukisema kila mtu maana yake ni nini? Maana yake wote. Ila kwa kile neno litokalo kinywani mwa Mungu ambalo ni neno la Biblia. Sasa unajiuliza yule mtu ambaye hana hata mstari mmoja uliokamilika. Hana hata sura moja iliyokamilika. Hana hata kitabu kimoja kilichokamilika. Alafu anakuambia sio lazima kusoma Biblia. No. Unajua unaposema hivyo, mtu anaposema hivyo, mtu wa kwanza kabisa aliyemdanganya ni yeye mwenyewe amejidanganya.
Kajidanganya. So mwenye hasara ni yeye. Anasema nanyi mtajua ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Anasema Bwana watakase kwa neno lako, neno lako ndiyo kweli. Watu hawataki kusikia neno la Mungu, wanafikiri kwamba wanaweza kaongea na Mungu kwa namna nyingine. Hiyo kitu haipo. Sasa tulikuwa imetokana na ile sura ya 16 kwamba Wakristo wengine tulifikiri wanajua lakini sio wengi wanaojua. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba kwenye turudi sasa, tumerudi katika Samueli wa kwanza 22 tulipokuwa tunasoma hapo sambamba na Luka 16 kwamba ni vizuri tukafanya uhusiano mzuri na watu wa nje. Ila kitu cha kwanza tufanye uhusiano mzuri na Mungu. Na kama uhusiano wetu mzuri na watu wa nje unaharibu uhusiano wetu na Mungu, basi hao watu waondoke. Hata kama ni nani, hata kama ni mwanao, hata kama ni baba, hata kama ni mkeo au ni mmeo. Kitu kwanza lazima Biblia inasema amri ya kwanza ndio hii, mpende Bwana Mungu. Leo hii watu wako tayari kuwapenda sasa marafiki, yani wanapitiliza katika kipengele hicho. Yaani anatengeneza urafiki na kila mtu kwa gharama yote ile. Hata gharama ya kumchukiza Mungu. Hapana. Hapo sio sahihi. Watu wanaona kwamba Daudi ana ukoo wa nje unamsaidia wakati wa shida na wakati wa taabu. Sasa hii ilikuwa ni pointi ya kwanza ya Daudi kwamba ali katika kutaabika katika kumtumikia Mungu haikumzuia kuwa mtu wa msaada kwa nyumbani kwenye nyumba yao. Na leo hii ngoja niseme, ngoja tuende kwenye point moja ambayo imetokana hizo. Ili naomba tulifikirie vizuri. Leo hii watoto wa hao wanaitwa wachungaji, watoto wa hao wanaitwa maaskofu, watoto wa hao wanaoitwa Wakristo, watu wanaomtumikia Mungu ndio wa kwanza kuharibika na nyumba zao na familia kwa ujumla. Ndio wa kwanza kuharibika. Sasa unaweza kukuta mtu unasikia sijui ni mchungaji, si ni mwalimu wa nini, lakini ukisikia watoto wake wanayoyafanya huko na nini na nini, maana yake familia yake ameiacha eti anamtumikia Mungu. Huwezi vile vile kabla Biblia inasema kabla hujaenda kulitumikia kanisa, kwa sababu kumtumikia Mungu sio lazima uwe ndani ya kanisa. Kanisani ni sehemu ya kufanyia ile kazi. Lakini kumtumikia Mungu ni katika mioyo yetu. Kabla hujaenda kuhangaika sana na kuhubiri sana, hujahangaika sana na kuimba sana, hujaanza kwanza ukatumikie nyumbani kwako. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, sitaenda huko kwa sababu ya muda. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 anasema mtu ambaye hawezi, hebu twende pale by the way. Kwa sababu ni agano jipya na sasa tuko agano la kale. Kwa hiyo mistari ya agano jipya ni muhimu sana. Twende pale. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5:8 anasema hivi, sijui kama hizi pointi zote sasa leo zitaisha. Sura ni ndefu lakini ni vitu vya msingi. Timotheo wa kwanza 5:8 Biblia inasema hivi, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sasa huwezi ukasema kwamba si nimeenda haraka. Tumeelewana kidogo. Huwezi ukasema kwamba niko ninaamini sana na natunza kanisa, ninaimba sana. Ni kuna akina mama wengi leo hii anaweza kaenda kanisani, sijui amepeleka ni sijui wako kwenye chama kinaitwa Agro, wanatembea mpaka sijui mikoa kwa mikoa, wanafanya nini huku nyuma watoto analelewa na binti wa kazi, analelewa na yeyote yule. Eti yuko kwenye kanisa anamtumikia Mungu. Uongo. Tena kwa upande wa mama ndo mwanzo kabisa, yani ndo zaidi. Hata mwanaume anasema kichwa kwanza. Kabla hujalitumikia kanisa kama kanisa, tumikia kwanza nyumba yako. Kabla hujalitakasa kanisa, takasa nyumba yako kwanza. Basi. Lakini isieleweke vibaya, kabla hujasikiliza vitu vingine hata nyumba yako kwanza msikilize Mungu. Kanisa ni kitu kingine tofauti. Kanisa ni chombo cha kidunia kinachotupeleka kwa Mungu. Mungu ni moja kwa moja na sisi na yeye. Na makanisa mengi unakuta yanajitumikia, yanafanya mambo yake. Sasa kabla hujaenda kutumikia haya makanisa ambayo yanafanya mambo yake, basi anza kutumikia nyumba yako. Si kama hoja hii kidogo imeeleweka, maana inahitaji uelewa fulani au imechanganya. Imeeleweka, nashukuru. Sawa. Kwa hiyo tunaona Daudi kwamba katika kumtumikia Mungu hapotezi ile sheria kwamba Mtu asiyeitumikia nyumba yake hasa nyumbani kwake, ni bora mtu asiyeamini. Bora mtu ambaye hajawahi kwenda kanisani lakini analea watoto wake, ni mama labda wa Kiislamu, ni baba wa Kikatoliki, maana hawana Mungu wale wa kweli na kweli. Sasa turudi pointi ya pili sasa ya Daudi ambayo tunaipata kwenye mstari wa pili. Mtu aliyekuwa katika, sasa Daudi ameshakimbia kutoka kwa Wafilisti kule, amekimbia kutoka kwa mfalme Akishi, amekimbilia kwenye mapango. Sasa tayari ameshakuwa adui wa taifa, adui wa Sauli. Yuko mapangoni, hawezi kaonekana mjini, hawezi kukaa kwenye nyumba hata ya kupanga popote, anakaa polini. Alivyokuwa kule mstari wa pili, na hata tukiishia hapa tukajifunza hii hoja ni muhimu inatutosha. Anasema hivi. Anasema mstari wa pili anasema na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Tutakuja kuona kwamba hawa watu waliokuwa wote wamekataliwa na dunia. Kristo alikuja kwa kimsingi kwa watu wa namna hiyo. Sina muda wa kwenda huko kusomesha hubiri ya mambo, lakini pia ni masomo ya kujitegemea. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza ya pili ya tatu. Sura ya kwanza karibu yote. Anasema Kristo hakuja kwa watu, sio watu wenye hekima, watu wenye vyeo, wale waliokubalika na dunia na mifumo. Kristo alikuja kwa wale waliokataliwa na mifumo. Tunaelewana jamani? Wale waliokataliwa ndio wanaotoka. Yaani kwa sababu Daudi ni picha ya Kristo. Lakini hata kama singekuwa Daudi, hata sisi katika maisha ya kila siku. So sisi mtu akishakuwa Mkristo lazima aende kwa picha hii ya Daudi, kwa picha ya Kristo. Watu waliokuwa na madeni, watu waliokuwa na uchungu, yani wameonewa, wamenyang'anywa, hawakubaliki na nini, wanakusanyika na Daudi wanafika 400. Na akawa jemedali wao. Na tutakuja kuona kwenye sura inayofuata akiwa anaanza kupambana na mji mmoja unaitwa Keila. Anaenda kuukomboa, wanakuwa wameshafika 600 na tayari nimeshakuwa sasa ni timu ya kikosi kinaitwa kikosi kazi. Kwa hiyo point ya pili, mtu mtumishi wa Mungu ni Mkristo, ni kanisa. Hapa picha ni kama kanisa. Mtu yote anayefanya kazi ya Mungu anatakiwa achukue wale watu waliokataliwa, waliotengwa, wasiofaa, awabadilishe wawe jeshi kubwa la Kristo. Kwa sababu tunaona kwamba Daudi anabadilisha inakuwa ndo jeshi na kuja kuwa ndo jeshi lake akiwa mfalme. Wanakuja akina Yoabu. Wanakuja akina kaka zake Yoabu, Walikuwepo kama wengine wawili hivi. Na wengine wanakuja kuwa ndio kuwa wafalme wale watu. Ndio wanakuja kuwa mawaziri wakuu, wanakuja kuwa wakuu wa mikoa, wanakuja kuwa watu wasio. Biblia inasema tumeitwa ili kusudi tuwe ukuhani wa kifalme. Na Yesu haji kutafuta. Leo hii ukienda kwenye makanisa wanaenda wanatafuta watu, wanatafuta wale wenye unasikia kanisa limeenda limemtafuta sio mtu anaitwa Masanja mkandamizaji. Wamempa na cheo anakuwa mchungaji msaidizi kwa lengo tu la kutafuta vipawa vya mwilini. Watu wenye sifa za mwilini. Wanatafuta wasomi, wanatafuta vitu gani? Hapana. Sicho Kristo alichokuja kufanya na sicho Daudi anachofanya. Kwa nini watu wengine wasingekusanyika kwa Daudi? Na I mean of course na watu wengine baadaye walikuja kwenda kule, lakini kundi lililoanza pale, kundi lililoanza na Kristo ni wavuvi. Kundi lililompokea Kristo duniani walikuwa ni wachungaji tu wa polini. Ndio waliomshangilia. Watu wengine walikuwa wako mjini wanasherehekea nani? Sherehe za mwaka mpya na vitu vingine. Sasa haya makundi ya watu wenye shida wenye, na hatuna muda wa kwenda huko kwa sababu tuna hoja nyingi sana, lakini ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 53 anasema Kristo alikuja kwa ajili ya watu hao, watu wenye shida, wenye wasio na ukamilifu kwa namna yote ile. Ndio tunaona hiyo picha. Kwa tumeshaona pointi mbili zinazomhusu Daudi. Ya kwanza, anamtumikia Mungu bila kuisahau nyumba yake. Pili, tunaona na ndo kubwa kabisa, anakuwa ni mtu Anayewabadilisha watu hohehahe, watu wasio na sifa, watu waliokataliwa. Na by the way, Mungu zaidi zaidi ni Mungu wa watu waliokataliwa. Na si wale tunaopelekaga injili, nafikiri mlio wengi tunapeleka injili. Si naamini hakuna mtu katikati yetu ambaye hajawahi kupeleka injili. Hapa tulipokusanyika wote tunapeleka, kwa hiyo mnajua. Zile nyumba ambazo za watu wenye uwezo wao na nini huwa hawamtaki Mungu.
Na sio rahisi hata
Na nimesha nashauri pia kama una muda mdogo ukaona kuna nyumba ndogo ndogo na nyumba kubwa kubwa, nenda kwenye ile ndogo ndogo. Kipata muda wa ziada nenda hata kubwa. Lakini pia kubwa ukienda mbili tatu wakakufukuza unaweza ukakata tamaa. Kama ulimkataa Kristo wewe utawezaje bwana? Pia nasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Kama hao wakubwa walimkataa Kristo, Farisayo, watu wa mamlaka na nini, yakapokelewa na makahaba na watu wa chini chini, wa kina Petro, wavuvi, na wachungaji, watu wa mashambani. Kwanza alikuwa anaishi mji wa mashambani, alikuwa hakubaliki huku Yerusalemu, ndio ulikuwa mji wake. Yerusalemu alimpokea tu katika kumuua. Lakini kwa habari ya kumlisha na kumlea kama kitoto na kutafuta wafuasi alianzia kule Galilaya kandoni ya bahari ya Tiberia. Kwenye mji. Na ndipo kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 46 akaja mtu mmoja akamwambia Kristo kuna Kristo ametokea huko Galilaya. Walikuwa hawajui kwamba tu ni mtu wa Bethlehem lakini amekulia Galilaya. Anasema hapana, haiwezekani. Galilaya kuna jambo lolote la maana linaweza kutokea mashambani huko kwa washamba. Galilaya kuna Kristo atokee Galilaya? Haiwezekani. Leo hii ukiwaambia kwamba tuna uwezo wa kumhubiri Kristo tukitokea sehemu ndogo ndogo kama hizi bila kutumia vipawa vikubwa na vipaji vikubwa na vyombo na miziki mikubwa, tukaanzia tu katika vitu vidogo, tunachukua tunarekodi video katika simu. Lakini ni nani mwingine alishawahi kurekodi video kama sisi maneno ya Mungu akasikika? Hakuna. Watu watakataa. Watasema unaweza kuwa upate music system, alafu kuna music system huko sehemu fulani kuna mtaalamu wa hamna. Mungu hahitaji hao wataalamu. Hana shida nao. Wao wana shida naye. Wakimtaka waweke chini utaalamu wao na sifa zao na nini, wamwache Kristo abebe sifa zake. Awahudumie. Kwa hiyo tunaona hiyo point ya pili. Point ya mwisho tutaruka maandiko mengi tutaenda kwenye mlango ule wa mlango huo wa 22 lakini mstari wa pili wa 22 na 23 Biblia inasema hivi. Labda tuanzie mstari wa 19. Kwa hiyo kuanzia 19 mpaka mwisho hatutapasoma tena tukiwa tunasoma. Kwa sababu tutakuwa tushapamaliza na inamhusu Daudi. Tutarudi kwenye mstari tuliyoruka ambayo haimhusu sana Daudi. Biblia inasema mstari wa 19 inasema kisha akaupiga Nobu. Huyu ni huyu Doegi Mwedomi, tutakuja kuona ni mtu alikuwa anauaua tu, ametuma na Sauli anaua zaidi hata Sauli anavyotaka. Akaupiga Nobu. Huku Nobu ndo kuliko alikokuwa amekimbilia Daudi sura iliyopita ambako alikuwa kuna Ahimeleki kuhani. Akaupiga Nobu mstari wa 19 mji wa makuhani kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao na ng'ombe na punda na kondoo. Na katika wana wa Ahimeleki mwana wa Ahitubu akaokoka mtu mmoja tu aliyeitwa kwa jina lake Abiathari, akamkimbilia Daudi. Naona kwamba huyu mtu bado anatafuta. Hawa watu wameuawa, of course hivi sasa ningesoma baadaye kidogo, tutagusa kidogo, lakini wameuawa bila makosa, bila nini, wameonewa. Sasa anaokoka mtu mmoja tu. Baada ya kuokoka anajua wapi Mungu yupo. Ni nani ambaye roho wa Mungu anakaa. Kwa sababu roho wa Mungu alikuwa hakai tena kwa Sauli. Anaitawala taifa lake lakini ana roho wa uovu. Aliyotoka kwa Mungu pia. Sasa huyu anamkimbilia Daudi, Abiathari ndo mtoto aliyebaki. Salama, wengine wote wameshakufa, watoto wa yule kuhani aliyempokea akampa mkuki Daudi ule wa Goliati. Sasa mstari wa 21, naye Abiathari akamweleza Daudi ya kwamba Sauli amewaua makuhani wa Bwana. Daudi akamwambia Abiathari siku ile alipokuwapo Doegi Mwedomi, na alijua yakini ya kuwa atamwambia Daudi, mimi Anajuta sasa Daudi. Tuseme anakubali, ana admit makosa yake lakini ambayo hakuyasababisha kwa makusudi. Anasema mimi ndio nilikuwa chanzo cha baba yako kufa. Kile kitendo tu cha kutokeza pale na nikamkuta huyu mbea, muuaji, mtu muovu. Reprobate. Doegi anasema mimi, mstari ule wa 22 mwishoni, na alijua lakini yakini ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo. Mstari 23, kaa wewe pamoja nami usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Naona anampa matumaini mtu aliyefiwa na kila kitu. Katika kusoma kama hadithi utaona ni kitu cha kawaida. Lakini wewe jiulize, nyumbani kwenu hata kondoo haipo tena. Ameuawa. Na wake, watoto, baba yake, ndugu zake wote, amebaki peke yake. Anatafuta faraja. Anaipata angalau kwa Daudi. Na hii faraja inakuja kudumu sana kwa sababu ndiye anakuja kuwa kuhani mkuu wakati wa Daudi muda wote. Kwa sababu alikuwa kuhani, uzao wa kuhani. Kwa hiyo anakuja kuwa kuhani wa Daudi. Yamkini alibakizwa na Mungu ili kusudi Daudi asije akatawala akakosa kuhani wa kutawala naye. Watu wakati ule lazima awepo mfalme na kuhani. Na watu wengine vyeo vingine lazima awepo. Yaani wakati ule Mungu alikuwa anaunganisha taifa pamoja na mamlaka ya kiroho. Sasa ameshamchagua Daudi lakini hakuna kuhani. Kwa hiyo akasalia huyu na Daudi akampokea. Na sidhani kama alimpokea akijua kama atakuja kumfanya kuhani, lakini anakuja kuwa mtu wa muhimu sana. Lazima muda wote tujitahidi. Anaweza katokea mtu katikati yetu kanisani hapa. Labda hana chochote, hana lolote. Tutapopata nafasi, tutapopata namna, njia yote ile, tuwasaidie. Unakuta labda mtoto hana msaada, au mtoto hana nini, na huyu ni mtoto. Tutafute uwezo. Leo hii makanisa kazi yake ni kukusanya na kuweka kwenye vitambi vyao. Hawezi wakakusanya wakawasaidia hawa kina biashara. Turudi sasa katika, kwa muda unaenda. Turudi sasa katika vitu vingine ambavyo viliendelea katika sura hii. Kwa hiyo tumesoma mbele mwanzo na kule mwisho. Twende mstari ule wa kwa hiyo Daudi hapa amefanikiwa kufanya nini? Twende tuanzie mstari wa 6. Daudi amefanikiwa kuacha salama nyumba yake. Amewacha kwa mfalme ambayo niseme kwa babu zake wa nje wa Moabi. Na amepata nabii aitwaye Gadi amsaidie, akamwambia asema hapa hapa kufai. Inaweza kaleta vita. Wewe kimbilia, rudi katika nchi yako kule. Rudi Yuda. Akaenda. Mstari ule wa 6, kisha Sauli akasikia kwamba Daudi ameonekana na wale watu waliokuwa pamoja naye. Basi Sauli alikuwa akikaa Gibea. Huu ndo mji wa Daudi by the way. Amini wa Sauli. Sauli ni mtu wa Gibea. Chini ya mkwaju katika mahali palipoinuka, naye alikuwa na mkuki wake mkononi. Hii ni mara ngapi tunaona Sauli na mkuki mkononi na muda wote anautumia vibaya. Alishataka kumuua Daudi mara kama tatu mara nne. Alishataka kuutumia kumuua Jonathan kama mara mbili, na inaonekana ni mtu muovu. Hata leo kwa mfano unakaa na mtu unaona tu amekaa pembeni ya kisu. Mimi wakati mwingine nilikuwa naogopa hata kukaa na watu kama Masai unakutana na kisu pembeni. Cha nini? Kama una mkuki uweke ndani, kama hatari itakuja nenda kauchukue. Kwa hiyo anakaa na mkuki muda wote. Huyu ni mtu wa shari huyu. Leo hii kuna watu wana maneno makali kama mikuki. Maneno yake yako pembeni mwake. Vile vile tujifunze. Tusoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa 2 anasema mtu lazima ajifunze kufunga ulimi wake lijamu. Kufunga usitoe maneno. Leo hii mikuki ya leo hasa wa Kristo ni maneno yanachoma kama mkuki. Lazima tuangalie maneno yetu tuyapime. Kukemea ni sawa. Lakini maneno ambayo yasiyo sawa ni maneno ya uchonganishi kwa mfano. Jitahidi kabla. Tuliona kwamba kuna vitu vitatu vya kuangalia katika kunena. Je, hili neno kwanza ni la kweli? Je, lina sababu ya kusemwa? Na mwisho kabisa, je, linajenga? Sawa. Kwa hiyo Mkuki wa Sauli nafasi yake Mkristo wa leo tuweke maneno. Na maneno ndio chanzo cha kuparanganya kila kitu. Kwa hiyo mstari wa 7 anasema tuli kwenye Samueli wa kwanza 20. Naye Sauli akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa enyi wa Benyamini. Huu ni ukoo wake, alikuwa Mbenjamini huyo. Je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila moja mashamba na mashamba ya mizabibu, atawafanya kuwa maakida wa watu elfu na maakida wa watu 100, hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu, wala hapana mtu anifunuliaye habari hii mwanangu afanyapo agano na mwana wa Yese, wala hapana mmoja wenu anayenisikitikia wala kunifunulia ya kuwa mwanangu amemuondokesha mtumishi wangu juu yangu, anivizie kama hivi leo. Kwanza haya maneno mengi ni kila kitu ni uongo. Daudi hamvizii Sauli. Na hata mbele tutakuja kuona kwenye sura za 24 na kuendelea, alipopata nafasi ya kutaka kumuua, kosa tu alifanya nara alijutia, alienda tu akakata kipande ka nguo ili kusudi aje amuonyeshe kwamba nilikuwa na uwezo wa kuua. Kama nilikata nguo hujisikii umelala, maana yake nilikuwa na uwezo wa kukata shingo lako. Lakini hakuwa anamtafuta. Huyu ndiye alikuwa anamtafuta, anasema nyie wa Benjamini ndugu zangu. Huyu kwanza anatumia kadi ya ukabila. Mnaona hii? Kwa sababu kuna kabila 12 anazitawala zote, lakini anawaambia wa Benjamini, watu wa kabila lake. Hamnisikitiki kwamba watu wameniasi na nini? Vyote ni uongo mtupu. Leo hii by the way, Sauli ni picha ya Mkristo aliyepoteza mawasiliano na Mungu. Aliyerudi nyuma. Huyu alishawahi Roho wa Mungu alikuja juu yake alipopakwa mafuta mlango wa 9 na alikaa vizuri na Mungu na alifanya nini baadaye akaanza kuota mapembe, akaanza kuota kiburi, akawa cheo kikamjaza mafanikio na nini na nini, akamsahau Mungu. Na akawa hasikilizi mashauri ya Mungu. Mnakumbuka kosa alilofanya la ajabu, alienda tena katika mazingira tu madogo tu, akaenda akatoa dhabihu kwenye mlango wa 15 ambao haikuwa jukumu lake. Hicho kitendo tu. Na tuliona kwamba leo watu wanaenda anaweza kaenda kafanya kitu ambacho hakutuma na Mungu. Akamwambia mimi ni mchungaji mwanamke, hakuna wanaume wa kutuchungia. Mungu anasema hapana, kama sijakuagiza usifanye. Maki Sauli alikuwa anafanya kazi ambayo haikuwa mbaya lakini hakuwa ameagizwa. Mungu alishamwambia usifanye, anayefanya ni kuhani. Biblia inasema si wapi wanawake mamlaka ya kufundisha, wasifundishe. Hawa akina Rwakatari Mungu amekataa. Sasa sijui watakuwa wanamtumikia Mungu gani. Lakini kama ni Mungu wa Biblia amekataa. Kwa maandiko mengi. Akasema hapana. Na hakuwahi kubadilisha. Maana sura ya mwisho ni sura ya 22 ya Ufunuo. Mpaka Ufunuo inafungwa, inapigwa muhuri, hakuna kilichobadilika mpaka pale. Sasa kama kuna watu na Biblia zao mpya walizojitungia basi waendelee. Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo tunaona kwamba anadanganya, anamsingizia Daudi kwamba anamuinda, anawapa sifa za makanisa ya leo. Anawaambia nyie wa Benjamini ni huyu mwana wa Daudi ambaye hamjanipa siri zake. Kwanza alikuwa msingi hajui hata kinachoendelea. Kwanza amekaa hafanyi kazi. Huyu alikuwa ni mtu wa vita, yeye amekaa chini ya miti tu anateta teta tu. Ni huyu mtu ambaye sio mtu wa maana huyu. Hayuko katika mazingira mazuri wala haongei vitu vizuri. Anawaambia je, huyu mwana wa Daudi mna uhakika atawapa mashamba? Anaanza kuwapa ahadi za vitu vya leo. Anawaambia njoo kwa Yesu utapata kila kitu. Njoo nitakupa hivi, nitakupa hivi. Njoo mkanyage mafuta mtafanikiwa na nini? Ndicho anachowaambia. Huyo ni Mkristo ambaye hana Mungu. Ndizo ahadi zake. Ndo Sauli amesharudi nyuma. Hana Mungu tena. Anatembea na shetani kimsingi. Kwa hiyo anatoa ahadi zile zile tunazoziona makanisa yanatoa ya uongo. Anasema atawapa hivi, atawapa hivi, atawapa hivi. Alafu anatumia kadi ya upendeleo na ukabila. Makosa. Leo hii inatakiwa ukiwa kiongozi, awe ni kanisa, ukiongozi wa kanisa. Unajua kuna makanisa ambayo unakuta kwa mfano kuna kanisa ambalo, samahani kama nitagusa watu, ninatoa mfano. Kuna kanisa ambalo ukisikia mtu labda ni msabato, uwezekano mkubwa anaweza akawa anatokea wapi Tanzania hii? Tuseme pamoja.
Mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara. Yaani unakuta kuna hata dini ina ukabila ndani yake. Sio sahihi hata kidogo. Kama mna injili ya kweli ieneze kwa watu wote. Sasa huyu ana wa Benjamini wenye mkoa kwake. Sasa hawa kabila 11 nyingine, sasa kabila la Daudi si ndio linauawa. Kwa hiyo sio kiongozi makini. Na hii sio kiongozi inaanzia makanisani, inaenda katika mamlaka sehemu zote zile pale ambapo hakuna mamlaka iliyowekwa duniani isiyotoka juu. Hata kama itakuwa inamkosea Mungu. Kwa hiyo lazima ifuate misingi ambayo ni ya haki, ambayo ni Mungu mwenye kutoa yale mamlaka. Tunaona kwamba Sauli hapa napo amekosea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anategemea na okay, tutaendelea zaidi lakini muda umeenda. Tunaweza kuongea vitu vingi sana maeneo haya. Twende kwenye mstari wa 9. Na katika kufunga kwa somo mistari mingine kumbe nafikiri tulikuwa tumeisoma soma. Anasema hivi. Ndipo akajibu. Sasa Sauli anawauliza wale watu, anasema hakuna aliyeniambia, hakuna nini. Anatokea kimbelembele mmoja. Anaitwa Doegi. Reprobate, mtu muovu kabisa. Na picha yake ni mtu ambaye ni hayuko, sio sehemu ya lile taifa, kwa picha kwamba si ni mtu sio sehemu ya taifa na mataifa ya Mungu na watu waliookolewa. Huyu sio mwokovu. Biblia inasema mstari wa 9 anasema ndipo akajibu Doegi Mwedomi aliyesimama karibu na watumishi wa Sauli akasema, mimi nalimwona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu, naye akamuuliza Bwana kwa ajili yake, akampa vyakula, akampa na ule upanga wa Goliathi Mfilisti. Ndipo mfalme akatuma watu waende kumwita Ahimeleki. Kwa hiyo Ahimeleki hayupo, yuko huko alikokuwa. Sasa taarifa uongo unasema wakati hayupo. Taarifa anapewa na huyu mtu aliyekuwa pale kama spy. Anajipendekeza, anatafuta. Leo hii kuna watu yuko tayari watu wengine wafe wauawe ili kusudi yeye apendwe. Ndio picha hii tunayo. Kwanza anamsingizia, anasema alimpa chakula. Sawa. Na yule mtu alikuwa na njaa. Anasema alimuuliza Bwana kwa ajili yake. Kwa maana kwamba alitumia mamlaka yake ya kuhani kumsaidia kushinda vita au kufanya kitu chochote kufanya ili kusudi amkimbie amshinde Sauli. Kwa hiyo anachanganya ukweli na uongo. Ndio ukweli, uongo wa kweli, amini uongo ambao unaumiza wa hatari ni ule ambao umechanganywa na ukweli fulani. Nani anakubaliana na mimi? Mtu anakuambia nilimuona saa fulani, watu wote wakikiri kwamba alimuona, basi chochote atakachosema atafikiri ni kweli. Kumbe ameweka tu mazingira ya kweli, lakini maneno yanayosema wengine yote ni ya uongo. Huyu mtu ni hatari huyu. Huyu mtu mchonganishi. Jamani naomba ndugu zanguni na mimi nikijiongelea. Kwanza tujiepushe kuto kumsema mtu wakati hayupo. Na tukimsema wakati hayupo, kwa kiasi tunachoweza tuwe tayari kuyarudia maneno hata wakati yupo. Yaani inaweza katokea mtu hayupo tatizo likakuongelewa, lakini akirudi uwe tayari kuyasema kwa sababu utakuwa unasema katika ukweli. Anasema mstari ule wa 11, ndipo mfalme akatuma watu waende kumwita Ahimeleki kuhani mwana wa Ahitubu na jamaa ya baba yake, hao makuhani waliokuwako huko, Ahitubu na jamaa yote ya baba yake Nobu, nao wakaenda kwa mfalme wote pia. Kwanza unaona tatizo linapoanza. Aliyeshtakiwa kimakosa ni Ahimeleki. Lakini wanaleta ukoo wote. Wote unaingizwa kwenye kosa. Tuendelee, tutakuja kuona maana ya hili neno kidunia na kimungu. Mstari wa 12 unasema Sauli akasema, sikia sasa e mwana wa Ahitubu. Naye akaitikia, mimi hapa bwana wangu. Sauli akamuuliza, mbona mmefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Kwa maana mmempa mikate na upanga, nao ukamuuliza Mungu kwa ajili yake, ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo. Basi Ahimeleki akajibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi? Huyu jamaa Anasema kweli hata katika hatari. Maana aliitwa kama mtuhumiwa hapo. Lakini anasema okay, wewe unaanza kumtuhumu Daudi. Anasema katika watu wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi? Yaani yuko kwenye hatari lakini bado anasema ukweli. Angeweza kusema aise samahani kweli alafu yule Daudi siku ile alisema maneno yule. Hey, angeweza kupona kwa kumsingizia Daudi. Anasema pana Daudi vyovyote vilivyoendelea vimekuwa vibaya vimekuwa vizuri ni mwaminifu kwako. Maana yake yuko anamtuhumu huyo anayemtuhumu. Hapo hapo mfalme. Anasema ni nani aliye mwaminifu kama Daudi? Aliye mkwewe mfalme tena msiri wako mwenye heshima nyumbani mwako. Na ugomvi wao huyo alikuwa hajaujua. Kwa hiyo kimsingi alipomwona Daudi anakuja kwa nafikiri yuko kwanza vyovyote vile anampokea mtumishi wa jemedari wa nani? Wa huyu Sauli. Sasa wewe unanituhumu wakati ni mtu wako. Sasa mimi kosa langu kumsaidia mtu wako. Na anamsema vizuri. Sikiliza sasa. Mstari wa 15. Je, mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili yake? Hasha, mfalme asinidhanie mimi mtumishi wake neno hili, wala jamaa yote ya baba yangu. Kwa maana mimi mtumishi wako siyajui hayo yote yaliyopungua wala yaliyozidi. Naye mfalme akasema, kufa utakufa Ahimeleki, wewe na jamaa yako yote na baba yako. Sasa unaona. Kwanza hajaona kosa ndani ya Ahimeleki. Pili anamhukumu na anamhukumu na wengine wote. Biblia inasema iko wazi muda wote, kusoma katika Ezekiel, kusoma katika Kutoka 20 kwenye amri zile watu wanazielewa vibaya. Mungu anasema mtu atakaye kufa ni yule aliyetenda kosa kama limefanyika vile. Lakini huyu anafanya kazi ya shetani, anaumiza waliomo na wasio kuwemo. Hebu tusome mstari wa 17 na katika kufunga anasema kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana kwa sababu mkono wao u pamoja na Daudi na kwa sababu walijua ya kuwa amekimbia wasiniarifu. Actually kimsingi hapa kuna uhusiano na kosa la Daudi. Na ndio sababu Daudi anakiri hapa mbele, anasema anamwambia Abiathari, anasema bana mimi ndio nileta msiba nyumbani kwenu kimsingi. Kwa sababu Daudi ukumbuke alipotokeza pale hakutangaza matatizo yalivyo. Alificha akasema nimetumwa na mfalme. Kwa hiyo jamaa akampokea akifikiri kwamba anampokea mtu aliyetumwa na mfalme. Ya mwingine angechukua tahadhari kama angemwambia kweli. Tunaona kwamba dhambi za Daudi za uongo kwenye mlango uliopita zinaleta madhara hapa na tuliona wiki iliyopita. Tulisoma hii mistari kidogo. Nani anakumbuka? Wiki kwa ni Jumapili. Kwa hiyo katika kufunga akawaambia sasa wale watumishi wale maaskari waliokuwa wanamlinda nini wamuue Ahimeleki na wengine. Mstari ule wa 17 katikati anasema lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyosha mkono na kuangukia makuhani wa Bwana, wakataa kumuua, wakataa kutii mamlaka ya mfalme. Na ndivyo inavyotakiwa. Hata kama mtu una bunduki, una mamlaka, una nini, ukiambiwa au una uwezo wa kuhukumu au una uwezo wa kumdhuru mtu. Ukiambiwa dhuru huyu dhuru huyu, kama hujaona kosa lake, hata kama umeambiwa na mkubwa, hapana, hasa katika kumdhuru. Hasa katika kutwaa maisha yake ambayo huwezi kurejesha. Hao jamaa wakakataa kumtii mfalme. Akasema hapana, sasa tutauaje hao watu? Kwanza hatujaona kesi imeendeshwa. Pili ni adhabu ya kufa, maana yake hatuwezi hata tukaigeuza. Wakakataa. Naamini walifikiria maneno. Mstari wa 18. Basi mfalme akamwambia Doegi, yule mtu yule mbaya yule, geuka wewe ukawaangukie hao makuhani. Basi Doegi Mwedomi akageuka akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Hawa ni makuhani na ukoo wa makuhani. Watu 85 kosa na mtu mmoja nalo lisilo kuwepo linaua ukoo. Leo hii mtu anaweza akafanya dhambi ya uzinzi akapata ukimwi, kosa lake huyo ndio shetani sasa, sio kwa Mungu. Kosa lake likaumiza mpaka wajukuu zake. Watoto wake wakajilea. Hey, ndio hii picha. Lakini sio kwa maamuzi ya Ahimeleki, hapana, ni kwamba tu ni mtu muovu akituma na muovu zaidi Sauli, Wanatenda uovu juu ya watu wema. Leo hii watu wema wanateswa na watu waovu. Ndio picha hii. Mstari wa 19 Biblia inasema kisha akaupiga Nobu. Yaani alipomaliza kuwaua hawa akarudi sasa kwenye ule mji wake hawa walishaletwa. Wako Gibea kwa Sauli. Anawafuata kule kwao. Akaufuata mstari wa 13 ndio tulianza nao katikati, akasema kisha akaupiga Nobu mji wa makuhani kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto, wanyonyao, ng'ombe. Sasa kulikuwa kuna sababu ya kuadhibu mpaka watoto wanyonyao kwa makosa ya kutengenezwa. Hiyo ni ushetani uliokuwa katika hii mamlaka ya Sauli na huyu Doegi na watu waovu wote walikuwa pale. Ndivyo tulivyo katika maisha ya kila siku. Lakini tunatakiwa kuendelea kujitakasa. Yaani sio kwamba ndivyo tunavyoishi, lakini tuko katika hatari ya kuwaumiza hata wasiokuwemo. Na ndiyo maisha yanayoishi hapa dunia. Kuna kitabu niwahi kusoma zamani kwa nasema dunia uwanja wa fujo. Duniani kuna fujo. Duniani kuna fujo, unakuta mtu mmoja anaweza akawaonea watu wengi kwa wakati mmoja. Huyu ni mtu mwenye mamlaka. Mwedomi. Msiri mwandani wa Sauli, asiye na hofu ya Mungu, asiye na nini, anaangamiza ukoo wote, anaokoka Abiathari ambaye Daudi anakuja kumtuliza na kimsingi na kukiri kwamba ndiye aliyesababisha mateso yote. Basi tutaishia hapa. Tumshukuru Mungu Baba, tunamshukuru na fadhili zako. Asante kwa neno lako katika siku ya leo. Tuomba Mungu wa mbinguni, tunaenda kujifunza kutoka kwako, kaende kuyathibitisha katika maisha yetu na hata katika maisha ya hao walioko mbali wanaotufuatilia kutokea mbali. Mungu ajabu katukuzwe na kuinuliwa. Tunakushukuru Mungu kwa kutupenda. Asante Yesu, tunaomba kaendelee kutupa nafasi ya kuyasikia maneno yako na kuyaishi, na tusiyasikie na kuyaacha hapa, bali tuyasikie na kuyatenda ili kusudi tujenge juu ya mwamba, tusiwe wale watu waliojenga juu ya mchanga kwa kuyasikia na kuyaacha hapo. Baba, tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini tunapokea. Amina.